Haya wadau wa Travel with Amina and Family, tumekuja hapa Toronto Center kwa ajili ya kuwaletea Carnival. Tuone mambo ya Carnival yanavyofanyika hapa City Center Toronto. Ndio tunaingia hapo, tunaelekea maeneo ambayo ndio hiyo production inafanyika.
When you came here, you're still single.
Kwa hiyo stay tuned, tunaelekea kwenye hiyo shughuli. Ona mambo yalivyokuwa mazuri eh? Hizo ndio titi zinapishana hapo kama mnavyoona, mambo ndio mwake mwake. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujipatia content zetu tofauti tofauti. Leo ndo tuko City, tunaelekea kuwaletea mambo mazuri. Mambo ndo kama hayo, enjoy, faidi. Tunaenda zetu kuvuka barabara ili tuweze kwenda kuonyesha kabisa mambo yanavyokuwa. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Tuko Toronto Center. Mambo ndio kama hayo, yako mwake mwake. Unaona mambo yalivyo mazuri. Leo kuna hiyo carnival hapa watu wana enjoy. Unaona mandhari eh? Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, kama nilivyoahidi, leo tutakuwa live tunawaonyesha sikukuu hapa nchini Canada. Leo siku ya Jumapili kuna maonyesho hapa. Tukishafika karibu mtaona ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa, maendeleo yanayofanyika hapa, sherehe gani zinafanyika hapa. Naona mambo mazuri mazuri hayo, majumba makubwa makubwa, na hilo ndio titi, hiyo ndio treni, usafiri wa hapa ndio huo. Wacha tuvuke barabara. Mambo ndio hayo, titi ndio hilo eh? Watu wamejaa, watu wengi kweli kweli, wanaenda kuona hilo onyesho. Sisi ndio tupo tunatembea kwa ajili ya kuona hicho kinachoendelea hapa. Mimi nipo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea mambo tofauti tofauti. Tuko kwenye hizi sherehe hapa, ndio tunaelekea eh. Ona kuna Sheraton Hoteli, mambo ni moto, mambo ni mwake. Tumekuja kuenjoy, tumekuja kuona sherehe za hapa, sherehe gani eh? Mbona wadau wajasiriamali hao pia wameweka bidhaa zao tofauti tofauti, kwa anayehitaji anasimama ananunua, biashara tofauti tofauti. Wajasiriamali pia wapo. Unaona vibanda vya wajasiriamali hivyo eh? Unaona gari la ice cream kama zamani nyumbani, umeona eh? Tuko pia kama nilivyotangulia kuambia, hili eneo kuna Sheraton Hotel. Hoteli ndio hiyo Sheraton. Watu ni wengi, mambo ni mambo, majumba ndio kama hayo mnayoyaona.
Mchezo. Wajasiriamali pia wapo. Unaona catering kama hiyo. Huyu mtu anajiuzia vyake vyakula, bei za vyakula ndio hizo. Kwa hiyo pesa yako na watu ndio wananunua, na menu yetu ndio hiyo. Nasemaga Ulaya hakuna. Tuone mambo haya. Amina bwana. Amina na mambo. Na foleni ndio kama hiyo, watu wanataka kwenda kuangalia. Na hii side ndio ile tawaletea, tunaingia, ukiingia huko chini huko kuna maduka aina tofauti tofauti, maduka ya kila aina, kunapatikana bidhaa tofauti tofauti. Kuna watu wanaburudisha muziki tofauti tofauti. Wow. Mambo ndo hayo. Anatuburudisha. Watu wana enjoy, tunakula muziki wa Kihindi. Bado tunaendelea kutembelea kwanza huku pembeni, alafu tunaelekea ndani kabisa huko kwenye hizo sherehe zenyewe zilipopambwa, muone mambo mazuri. Jamani, tufanyeni utalii, jamani, tutembeeni. Si mnaona wenyewe hapa tulipo, wallahi kuna kila aina ya mtu, kuna kila aina ya binadamu. Kila aina ya binadamu, mzungu, Mwarabu, Mswahili. Vibanda tunaona vya machinga hivyo. Unaona vibanda vya machinga, kuna pilipili zinauzwa aina mbalimbali kama hizo. Ukinunua msosi wako hapo, basi inatia na pilipili. Vibanda vya wajasiriamali ndio hivyo kama mnavyoviona. Machinga wapo kama kwetu. Umeona mambo haya? Hatari, sio mchezo. Kibanda chengine hiko. Watu wanatoa huduma za chakula, huduma za kila kitu zipo hapo. Magari ya ice cream, watu ndio wengi kama mnavyoona. Hapa ni City Center, Toronto Square. Nishakuja nishaonyesheni mambo ya hapa, lakini leo kuna sherehe maalumu ambayo ndio imenifanya nije muone hizo sherehe. Tutasogea, lakini natamani niwaonyesheni hizi street hapa, mjue tuko street gani. Muone hizi ni street gani. Hapa ni katikati junction, majumba ndio kama hayo, sio mchezo. Sio mchezo. Hapa ni Queen. Ukienda upande wangu wa kulia ni Queen, ukienda upande wangu wa kushoto ni Bay. Umeona vibao hivyo vya. Alafu hapa kuna jumba la kizamani lakini limetengenezwa, wallahi huwezi kuamini. Umeona hilo jumba hilo? Hilo ni jumba la kizamani, sijui ni mawe hayo, sijui ni kitu gani zimetengeneza nyumba kama hiyo, kama mnavyoiona. Nyumba nzuri. Hii ni street ya kuelekea Queen, ndio iko hivyo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti. Muona Bobby na yeye, Bobby anaona mtu wake anakula, yeye hali ameamua kufanya fujo. Sio mchezo, mambo ndio hayo. Tembea na Travel with Amina and Family ili uweze kujionea product zetu tofauti tofauti. Na hii ni ramani. Muona hapo eneo lenyewe hili ambalo tupo ndio linaitwa hivyo.
Soma vizuri, Nathan Phillips Square ndio hapo, direction ndio hiyo hapo Queen. Ukienda huku Queen, kulia kwangu, ukienda kushoto unaenda City Hall, ukienda kulia ndio kama hivyo. Hiyo ndio ramani ya eneo zima la hapa. Tufanye utalii wadau, eh? Tufanye utalii, tutaenjoy, tutapata mambo tofauti tofauti, utajifunza, eh? Mimi nilikuwa nafikiria nchi hizi za wenzetu kama hizi hazina wamachinga, lakini bwana wamachinga wapo, si ndio? Wapo, eh? Wamachinga ndio wao wapo hapa. Wadau wanacheza zuna, unaona kila mtu anaenjoy kwa nafasi yake, watu wanacheza zuna, mambo ndio kama hayo mazuri mazuri, eh? Hello. Hi. Enjoy yourself. Umeona mambo hayo, eh? Umeona? Hi. How are you? Eh? Watu wanapiga zuna sehemu tofauti tofauti, na mimi nitaingia nitacheza kidogo hapo muone najua ama sijui. Hello. Hi. Umeona? Watu wana enjoy. Watu wanafaidi. Mambo ni mambo. Watu wanaendelea kucheza zuna, yaani kuna michezo aina tofauti tofauti. Machinga wapo, mama naye hapo yupo. Hi mama.
You want to buy something?
Yeah.
Come and buy something.
Okay.
You can buy for your friends.
You have chain for naked? For here?
I know I have for your neck.
No, Necklace, yeah, but from here.
Necklace. No, I come to see. I have it down for ear.
Oh, sorry. Thank you, mommy. Umeona mambo? Wamachinga wapo, nikwambieni. Wamachinga wapo. Michezo aina tofauti tofauti. Eh? Biashara tofauti tofauti kama mnavyoziona. Biashara ndio hizo. Wow, nimeona kitu kama cha nyumbani. Watu wanakamua juisi ya mua. Umeona mambo? Eh? Juisi ya mua inakamuliwa hapo, unapata kitu natural pamoja na matunda na vyakula tofauti tofauti. Eh? Ona kibanda chao chenyewe kinavyoitwa, sio mchezo. Unajipatia kila kitu. Eh? Hayo ndio mapishi ya nyama, shawarma. Hello, what is this?
Parota, chicken kottu.
Chicken?
Yeah, egg, leeks, carrot, guava, ginger, garlic, coriander, mint, everything have.
Mix.
And egg also have, and chicken curry.
Oh, and chicken curry.
Yeah.
Wow, mnaona wadau? Hiyo ni chicken curry ndio iko inaandaliwa na mdau wetu. Eh?
You can try.
Kama hivi. Haya. Yeah. Wadau kuonja imo.
$5, small plate $5.
$5 For small plate.
Yeah. Yeah.
Oh. Which one?
Plate $5.
Okay. Mesikia wadau, ukinunua hiyo chicken plate ni $5. Unajishindia, unakula, unashiba. Unapata na juisi yako ya mua pale. Hebu nionje kwanza. Wow, wow, wow. Very nice.
Buy $5.
Very nice. I'm going to take my family to buy that. Okay? Thank you. Kitu kizuri kitamu. Enjoy. Ha? Kwa mchezo. Mambo ndio hayo. Pia tuna coconut juice. Unanunua coconut hiyo hapo. Eh? Coconut juice. Mister ndo anatengeneza. Eh? Umeona mambo hayo? Wadau, umesema hapana. Lazima niwaletee vitu tofauti tofauti muone. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea mambo tofauti tofauti. Mdau ameshanunua, Anakaa pembeni kwa ajili ya kuenjoy. Mambo ndio hayo. Na hapa tuna ice cream. Tuna ice cream. Foleni ndio hiyo kwa ajili ya kwenda kubuy ice cream. Mambo ni mazuri, mambo ni mwake mwake. Jamani, tufanye tours. Tutembee. Tuone wenzetu wanafanya nini. Tuone, tusome, umachinga upo. Unaona mambo hayo? Hapa vile vile kuna mchezo. Umeona hiyo kitu iko hapo. Kwa hiyo unapewa hiyo ring, unarusha, ukiweza kufanikisha kujaza kile ring yako uliorusha ikaingia ndani ya kitu, basi hicho kitu tayari umeshakuwa cha kwako. Ngoja nikuonyesheni kaka anacheza hapa, ndio hivyo. Unacheza hivyo, ukishacheza, ukifanikiwa kuingiza ile ring kwenye kitu chochote hapo, basi unakuwa tayari umewini, unapata kitu chako. Wow, oh. Oh. Mambo ndo kama hayo. Jina la hiyo kitu inaitwa hivyo. Umeona inavyoitwa? Full kuenjoy. Mambo ni mambo. Watu ni wengi. Watu ni wengi kweli kweli. Watu ni wengi kweli kweli. Tumeona tena sehemu nyingine hawa nao wanakamua juice ya mua vile vile. Unatoa oda hapo. Ukishatoa oda yako, na mkamuaji ndio huyo hapo. Hello. Umeona juice ya mua.
She is from Tanzania. She's speaking my language.
Yeah, speaking Swahili.
Jambo, jambo bwana, habari gani?
Jambo bwana, habari gani?
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Zanzibar yetu na matata.
Wageni hakuna matata.
Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Zanzibar.
Wewe na mimi Zanzibari.
Wow, nimekutana na ndugu yangu.
Wewe we. Wazanzibari imekuta hapa Canada.
Wazanzibari nimekutana Canada.
Ehe. Na sisi naimba nyimbo yetu kufurahisha sisi.
Ona, ndio.
Watu wanafikiri wanazungumza lugha gani hao?
Ehe, wanatushangaa.
We. Zanzibar oye, Tanzania oye, Canada oye, na we Bi Fatuma oye.
Oye! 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 Oye!
Wewe Bi Amina oye, Amina oye, na mimi naitwa Joshi oye.
Mimi naitwa Amina. Yeah. Josh oye!
Na mimi video zangu naitwa Joshi's Dash Zanzibar.
Nina wow.
Angalia hii video na kwa pamoja.
Angalia, umeona mambo hayo?
Asante.
Na wewe ingia kwenye channel yetu YouTube, andika Travel with Amina and Family, utapata kuona haya yote.
Wewe, asante.
Utapata kuona haya yote.
We are speaking all language and you are with us too because we are all humans first.
Yeah.
Endelea kazi. Oh, thank you.
Thank you, thank you.
Nice meeting. Amina, nipe namba yako.
Namba yangu haya. Namba yangu ni ya Tanzania, ndio natumia kwa WhatsApp.
Ana sawa, hata mimi Tanzania vile vile.
Okay.
Ngoja la Mungu kwa
Haya. Umeona mambo yalivyokuwa matamu? Nimekwambieni tembeeni. Fanyeni tours.
Hey,
Ningekutana na ndugu yangu Josh saa ngapi?
Josh, mimi bado naishi Zanzibar.
Wow. Bado naishi Zanzibar.
Bado naishi.
Kwa hiyo umekuja tu kutembea.
Mara moja kuangalia mke yangu kabla anakimbia.
Oh. Na mimi naishi Tanzania, lakini niko Dar es Salaam, biashara zangu nafanya Dar es Salaam.
Ehe. Ah, hebu nipe namba yako.
+255 713 26 88 78.
Ehe. 3 26 8 7 8.
That is my number.
Amina.
Yeah.
Nice meeting you.
Thank you.
I will contact you. Live in Canada all the time?
No, Tanzania nimekuja tu mara moja kwa ajili ya kuja kutembea.
We Tanzania yote pamoja. We.
Wewe wa Tanzania ndani ya Toronto.
Watu tafikiri nini wanazungumza? Bwana, halo.
Ehe.
Nchi yote, kila nchi na culture yake.
Ehe. Ndio.
Hapa Canada iko kabila nyingi, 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 nyingi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Iko Islamu, iko Kristo, iko Hindu kama mimi, iko China, iko aina yote, lakini hii nne ni main kwa dunia nzima.
Ndio. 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 Kabisa.
Sisi wa Tanzania au Wazanzibari, kama natembea nchi yoyote na kama nakuta ndugu zetu, sisi naamkia nazungumza, hata sijui hata nani.
Ndio.
Kama leo umekutana na Amina hapa my fluke, yeye amekuja hapa sherehe ya Taste of India, lakini hapa banda iko zaidi ya 200 aina mbalimbali, iko vegetarian, iko non vegetarian.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Ameanza jana na leo namaliza, alafu tarehe 15 itakuja India Republic Day.
Sawa.
Watasherehe hapa hapa Nathan Phillips Square, njoo na wewe.
Wow.
Hapo hapa iko itakuwa watu wengi.
Haya maadhimisho yanaitwaje na yanakuwepo kwa lini mpaka lini?
Mimi nitafahamisha yote, lakini nie kama unaangalia YouTube video yangu iko kwenye YouTube Josh is Dead Zanzibar.
Ndio.
Nenda huko utaona video zote ya Tanzania na Kenya na Uganda na Zanzibar.
Nimekutana na mkongwe.
Na ipo. Na sisi tumefurahi leo. Amina. Mungu bariki.
Amin.
Asante.
Na wewe pia.
Ipo pamoja.
Namba yangu ndio hiyo.
Ipo.
Utaniflash, tumie message, nikutumie hiyo kwa nani yangu ili tuweze kuwasiliana.
Leo, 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 leo. Hii imenunua shilingi ngapi?
Hii nimenunua $60 Amazon.
Wapi? Wow. Ngoja nipige picha. Mtoto yangu hana adabu. Hataki kununulia mimi kitu kama hiki.
Hata kuna hii kitu nzuri na kuna mic zake, lakini nimejaribu kuziweka, kumbe nilisahau kucharge.
Maana mimi kama
Piga picha uchukue.
shapiga.
Sawa sawa.
Shapiga.
Karibu sana.
Hebu zungusha. Au naendelea. Ngoja nipige picha yako.
Iko hivyo tu, haina.
Napiga picha yako.
Haya.
Angalia wewe sura mzuri wewe. Amina kutania au kama picha mimi si market, mimi naangalia hii nini yako hii. Asante.
Sawa sawa.
Shukran.
Shukran sana.
Sister Amina, asante.
Unitafute baadaye. Haya, unitafute baadaye.
Thank you, thank you.
Sawa sawa.
Asante. Tena wamesimama.
Umeona wadau, tufanyeni tours. Nimekutana na Mtanzania yuko hapa, yuko na familia yake.
Familia yake mke wangu.
Ngoja niwasalimie kama wanajua Kiswahili.
Huyu anajua.
Unajua Kiswahili?
Amezaliwa Unguja huyu.
Kweli?
Ehe.
Na mimi natoka Zanzibar.
Ewa.
Ehe, na mimi natoka Zanzibar. Tumekutana kwenye mambo kama haya. Ndio maana tunaambiwa tusafiri, tukajifunze, tuone tamaduni tofauti tofauti.
Ewa. Ehe.
Sasa leo tuko Canada hapa, lakini tunasherehekea sherehe za Kihindi.
Yes.
Uone Mungu alivyokuwa mkubwa.
Dini mbalimbali, lakini sisi binadamu kwanza.
Dini
Na sisi Tanzania na Zanzibar imefundishwa na baba zetu akuwe pamoja.
kwanza. Ndio. Pamoja.
Na Mungu bariki.
Shukran sana.
Asante Amina. Shukrani.
Haya, asante. Asante sana. Wadau, mmeona? Umeona nimesema tutembee. Ukitembea unajifunza, ukitembea unaona vitu tofauti tofauti, ukitembea kuna raha yake. Mimi ningemjua saa ngapi Josh, kumbe kuna Josh yuko hapo. Umeona watu wako bize na shughuli zao, mambo ndio kama hivyo, mapishi aina tofauti tofauti. Wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Leo tuko hapa Toronto Square, Phillips Square kwa sababu ya kuja kuangalia hizi sherehe za wenzetu Wahindi. Tuko nao pamoja, mambo ndio kama hayo, biashara tofauti tofauti kama mnavyoziona. Kila mtu anafanya ujasiriamali. Ujasiriamali upo kila eneo, kila nchi. Mambo ya ujasiriamali yapo. Umeona mambo hayo? Umeona watu walivyokuwa wengi? Umeona watu walivyokuwa wengi? Biashara tofauti tofauti kama hizo. Bahati mbaya sikujua mapema, tumeshindwa kuleta product zetu za Bab Ali Tailoring Mart hapa kwa sababu sikuijua mapema. Nimekuja kujua wakati mzigo wangu tayari nimeshapeleka kwenye content sehemu nyingine. Naona mambo yalivyokuwa mazuri, watu wa aina tofauti tofauti. Wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea product zetu tofauti tofauti. Mambo ndio kama hayo. Na mimi ndio mimi. Ha? Yuhu! Mambo ni mambo, mambo ni moto, mambo kumekucha. Wadau, vyakula aina tofauti tofauti kama hivyo. Naona vyakula aina tofauti tofauti. Hiyo ni mikate. Umeona mambo yalivyokuwa mazuri. Vyakula aina tofauti tofauti. Unatoa oda, unakuja kuchukua baada ya muda. Mambo ni moto. Hapa natembea, nataka niwapeleke kwenye jukwaa kuu. Kaone watu wamekuja na watoto, watoto wana enjoy, wanacheza. Umeona mambo hayo? Binti anasema mimi siondoki, nacheza kwanza.
Okay, हम सबसे पहले we're gonna, you guys are all did great.
Umeona mambo yalivyokuwa mazuri?
Can we hear it for them, audience, please?
Kuna watu aina tofauti tofauti.
Please, put your hands together. They were good, right? Yeah. Okay.
So what I'm going to say is we had a melange, a mix of things going on here.
Ona mambo hayo. Jukwaa letu kuu ndio hilo.
We had some people who actually did the hook step, who knew the hook step.
Tunasogea kwenye jukwaa kuu kwa ajili ya kujionea mambo yanayoendelea.
I'm going to bring them forward first. And then we had some other people, Jimin, who were just really good dancers.
Sure.
They're going to also join us.
Sherehe yetu ndio inaitwa hivyo.
Sure.
All right, I saw you.
Umeona?
You can step forward.
Umeona mambo hayo?
I saw you, sir, doing the actual move, the actual hook step.
Yeah.
Did you catch anybody else doing the hook step?
Sorry.
You, sir. I saw that.
This boy and girl as well, they can come forward too.
Umeona mambo hayo?
This two in the middle. And the pink t-shirt girl as well, come forward, please.
Yeah, you did it. Really? You're letting them come forward? These guys did a good job too, but they didn't do the hook step.
I know, yeah.
They didn't do the hook step. But this sir did some awesome dancing, so you can come forward as well.
Yeah.
Okay, am I missing anybody?
Anybody else? Anybody else for the background?
This girl?
घरवाली को आगे मत बुला, तू सिर्फ अपने जो सच्चा support.
Umeona mambo mazuri?
Acha. Okay, thank you all for, you were all amazing, doing some great moves.
अभी सच नहीं बोल रहा है।
I hope you burnt some calories. Thank you. You come back year after year. I've seen you before.
Thank you girls and boys for joining here.
All right.
Please, please, please. And now जो दूसरा गाना आने वाला है वो हम थोड़ा और पीछे जाने वाले हैं. But again, this is a Hrithik Roshan movie song.
You guys can step back.
This is another Hrithik Roshan movie song and you will love it. इसका hook step नहीं पता है तो मैं आपको दावे के बोल सकता हूं कि आपको डांस नहीं पता है.
Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina, ujionee haya mambo tofauti tofauti.
ये गाने का hook step पता ही होना चाहिए. एक ऐसा गाना जिसे जैसे ही बजेगा ना लोगों से भी आवाज निकलेगी. मैं
Tumewaleta jukwaa
लोगों से आवाज
बता रहा हूँ.
mambo ndio haya.
निकलेगी?
Yeah.
Yeah? और आप लोग भी डांस करो यहाँ पे.
Endeni tukaone pia mambo tofauti tofauti ilivyokuwa mazuri.
This anyways last night turned into the biggest Bollywood dance party. So dance, dance with them. Okay, ready?
We're gonna play the music with the count.
Tuna enjoy.
3, 2, 1, hit it please.
Unaona mambo yalivyo? Full nondo, full muziki, full kila kitu. Woo! Eh? Umeona mambo hayo? Eh? Sio mchezo. Kuna mambo ya aina tofauti tofauti ya kujifunza. Umeona mambo haya yalivyokuwa matamu? Umeona? Hizo ni tamaduni za Kihindi, ni maonyesho ya watu tamaduni za Kihindi. Mambo ndio kama hayo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea vitu tofauti tofauti. Sio mchezo, mambo ni mwake. Mambo ndio kama hayo. Full kuenjoy. Eh? Full kuenjoy. Sorry? Eh? Unaona mambo hayo? BM Lodging hapo. Eh? Kuna mambo mazuri mazuri kama hayo navyoyaona. Eh? Usisahau kuingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kuona ili tamasha tumelirusha moja kwa moja. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, pate kujionea tamasha hili tunalirusha moja kwa moja kwenye YouTube yetu. Mambo ndio kama hayo. Eh? Unaona watu walivyokuwa wengi? Eh? Unaona mambo yalivyokuwa mazuri? Ndio kama hivyo. Tuna enjoy. Unajua hapa ni wapi? Mwalimu wa math ni hapa. Eh? Mnapakumbuka hapo wadau? Mnapakumbuka? Hapo ndio hapo Toronto Square Center. Eh? Mambo ni mwake. Mambo ya usafi sasa. Umeona sehemu zilivyokuwa safi, mabini hayo hapo. Mtu anakula chakula kutoka huko, anashika kitu chake alichokula, anakuja kutupa hapa ambako pametengwa sehemu maalum kwa ajili ya kutupia uchafu. Basi na sisi tujifunze, maana kama ingekuwa kwetu hapa saa hizi area yote hii ingekuwa chafu, panaonekana pako ovyo ovyo, mwenye bigiji katema, mwenye mfuko katupa. Lakini hapa watu wanakuja kutupa uchafu mahali maalum, na kila bin lina kazi yake. Umeona hiyo? Umeona hivi? Kila bin ina kazi yake. Mambo ndio haya, Toronto Square, mambo ndio kama hivi. We enjoy, eh? Full mambo. Hebu na mimi mwenyewe nijifotoe. Umeona? Umeona mambo haya? Eh? Basi tutembee, tufanye utalii, tu enjoy. Twendeni tukatembee, twende mahali tofauti tofauti, tufanye utalii. Mama ametuambia tufanye Royal Tours. Ningeona wapi? Ningekaa nyumbani, ningeona wapi vitu kama hivi?
Hebu angalia watu wamejaa, mambo yako mwake mwake, sherehe za Wahindi, lakini tumejaa watu wa aina tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, tamaduni tofauti tofauti. Kila mtu kaja kwa ajili ya kusoma, kuenjoy, kuona mambo ya raha, kuona kila kitu kilichokuwa vizuri. Umeona hapa pia tuna mambo ya misosi pamoja na mambo fulani. Umeona yale pale mambo fulani yale. Sasa unakuja kuchukua mambo fulani kama hivyo, sio mchezo, mambo ni moto. Tuko Canada, Toronto, tuna enjoy. Umeona majumba pia makubwa makubwa kama hayo, eh? Sio mchezo. Oneni mambo. Hizi sherehe zitafanyika hapa kwa muda wa siku 3. Imeanza jana, eh? Leo na kesho, kwa sababu hapa Canada kuna sherehe zinafanyika kila ikifika mwezi wa 8, Jumatatu ya kwanza kunakuwa ni off kwa ajili ya sherehe mbalimbali. Kwa hiyo na wao wametumia hiyo nafasi wapate weekend ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku 4 mambo yanaenda mwake mwake. Karibuni sana wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti. Umeona watu wanavyoenjoy kwenye Toronto, eh? Umeona watu wanavyoenjoy, sio mchezo. Njooni tuenjoy, njooni tufurahi, njooni tujifunze vitu tofauti tofauti, eh? Umeona hapo, hapo ni underground. Ukiingia hapo unatokea chini kabisa huko kwenye mambo mengine, eh? Hapo ni underground, ni njia hiyo ya kuweza kuingia chini huko, unapitia hapo.
Look at that combination.
Wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti.
But now we're gonna really
Naona wadau wamenunua misosi yao, wanakula, wanaenjoy. Mambo ndio haya. Hapo tena mambo ya uturi, kuna kila aina ya uturi, eh? Zinanukia, vitu vinanukia, kitu na boksi, eh? Utajuta ukinunua vitu kama hivi. Unaona? Haya wadau, tuendelee kuzunguka, tuendelee kuangalia mambo mazuri yanayojiri hapa viwanja vya Phillips Square. Kuna mambo matamu sana, mazuri sana. Nimeona kuna biashara aina tofauti tofauti. Nimeona pia kuna biashara ya nguo, na mimi kama mnavyonijua mdau wa nguo, hapa kuna nguo aina tofauti tofauti za Wahindi, za watu wa kawaida, ndio kama hivyo wadau wananunua, eh?
The next one,
Mambo ni mazuri, mambo ni mwake mwake.
Not the least, if you
Kuna kitu nimekiona pale, nataka niwaonyeshe. Wacha nipite hivi niweze kuwaonyesheni hicho kitu.
We do have our winners, right? Okay.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea matukio yetu tofauti tofauti, mambo yetu tofauti tofauti. Utajuta, eh? Utajuta. Na kwa nini usiwe wa mwisho kuona? Subscribe, share, like, uwe wa kwanza kuona vitu ambavyo tunawaletea. Umeona mambo ya kuenjoy yale, eh? Watoto wako kwenye maji, wow, wana enjoy, eh? Full kuenjoy. Watu ni wengi kweli kweli, watu ni wengi kweli kweli, mataifa tofauti tofauti, eh? Tujifunze, tuone, muona mandhari hayo, michezo aina tofauti tofauti. Hapa ni sehemu ya michezo ya watoto, na penyewe vile vile mnacheza kama game, unarusha mpira, utakapoishia basi umekuwa umejishindia kile kitu.
Wait.
Nimekutana na Bobby mwenzangu, na si najua Bobby naogopa, nimeshtuka. Naogopa Bobby. Sio mchezo. Umeona mambo mazuri.
Vitu tofauti tofauti. Watu wanapiga picha, watu wanajifotoa. Watu wanajifotoa, watoto wanacheza balloon. Hapo unalipa $5, unamuingiza mtoto wako anacheza kwenye baluni kama hivyo mnavyoona. Wow. Sio mchezo, ni mambo mazuri. Mambo ni mazuri. Mambo ni mwake mwake. Tufanye Royal Tours. Fanye Royal Tours. Fanya Royal Tours, unafaidi, unaenjoy, unajifunza tamaduni za watu tofauti tofauti. Naona kama pale nimekutana na Mtanzania mwenzangu Mzanzibari, na yeye ana blog yake. Mambo yanaenda, sio mchezo. Sio mchezo, mambo ni mazuri, mambo ni mwake mwake, full kuenjoy. Umeona vitu hivyo? Niliwaambieni kuna kitu nimekiona, nataka nikaangalie. Nimekiona hicho kitu nilichosema kama hivyo. Acha niwaletee kwa karibu ili muweze kuona nilichokisema nilimaanisha. Umeona mambo mazuri hayo? Hiyo ni family wa Kihindi, utamaduni wao, ndio mambo yanakuwa hivyo. Hapo kwenye Toronto Square Center mambo ni hayo. Umeona? Sio mchezo. Aka nione kwamba kweli na mimi nilikuwa Amina ana mambo. Na mimi nikitokea sinapendeza. 900 inapendeza. Na mimi nipo. Nipo. 900 inapendeza. Ndio kama hivyo. Umeona mambo mazuri? Na mabasi yameleta watu, yameleta watalii tofauti tofauti. Mabasi makubwa makubwa kama yale yamekuja kumwaga watu. Wanaleta watu makundi kwa makundi kwa ajili ya kuja kuona hii kitu. Sio mchezo. Sio mchezo, mambo ni mazuri. Mambo ni mwake. Kuna watoto, watu wazima, kila rika liko hapa. Watu wamekuja kujifunza. Watu wamekuja kufanya nini? Kujifunza, kushereheka na kuenjoy. Mambo ni mazuri. Asanteni wadau wangu. Nafikiri kwa leo, kwa sehemu hii tumewaonyesheni vitu vya kutosha, mmeenjoy, mmeona kila kitu, ila usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti. Kwa leo naona niishie hapa, tukatafute mambo mengine. Karibuni kama kawaida, lakini usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili ni uendelee kuona content zetu tofauti tofauti. Jamani, mambo ndio haya, mambo ndio haya. Asanteni sana, bye bye.